What do you mean? What do you mean kondo anakwambia hivyo kwa nini? Hii secret gani mko nayo?
Hatuna Hatuna secret yoyote, babe.
Secret gani mko nayo? Hii kumaanisha aje hii? Hapa nyamaza. Kuja hapa. Yaani mimi
Baki.
Siku ngapi? Tatu. Saturday.
Sivyo babe, baki.
Huu ni hani. Huu ni hani.
Beba.
Achana na yeye, Usimgonge.
Babe, sivyo akili.
Usimgonge.
Pasta, nipatie. Pasta.
Babe, pole. Babe, pole aki.
Jiletea tu mashida tu.
Hiyo ndio shida. So Chali, dem akikosea Chali, it's normal. Akuja chukua msichana
wake.
Aende. Asiseme msichana wake kwa kwangu, hako kwangu. I'm done. Unaona ile kuosha mkono imenawa, nimenawa mkono buda hivyo. Akuja chukua msichana wake aende. Semanga si wanaume, wanaume, wanaume nini? Ona hiyo ni tabia gani?
Hiyo ni serious.
Hiyo tabia gani hiyo? Hiyo ni aibu nakaa aje sasa?
It's a serious crime.
Yaani mimi nitakuwa laughing stock, aligongewa mtaani.
Yes, hello guys, this is Jay, the director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Sitaki kuongea sana kwa sababu kuna maissues mingi ambazo tumekutana nazo tu saa hii. Hata sio kitambo, it's like I think kaa imekaa sana ni kama 3 maybe more sana. Ikienda most itaenda itakuwa 4 hours. Anyway, I have Mr. sijui nikuite bridegroom ama nikuite aje bro?
Bro,
Kwa sababu ulikuwa umeniambia uko almost kuweka mtu kitu kwa kidole. Sasa kwanza acha nianze na kukuambia I'm sorry bro for whatever imetokea. Unajua nikitokea. Na pia naona ni kama ni makosa yangu ama niachange kufanya hii kitu bro.
Hapana. Actually asante bro, juu singejua. Singejua.
You know sometimes
singejua bro. Bro. Acha nikwambie.
Yeah.
Umenisaidia. Najua sijui bro. Hakuna kitu najua. Lakini asante, asante, asante.
Mimi ningependa kukuuliza tu kitu moja. Okay. Apart from whatever yote tumeona, maybe the last time kwenda OC maybe kupima ilikuwa kama lini hivi? Like, do you have a copy of anything yenye inaendelea?
Kaka, acha nikwambie, kupimwa, kupimwa, kupimwa. Unless yes, si upimwa juu ya job. Job tunakuwaga na those requirements, that's a requirement. Eh? But I don't know, I don't know, I don't know. Pale imefika saa hii after revelation vile nimepata, sijui itabidi bado tena nikapimwa.
But you know, inasemanga kitu moja, God huwa ana protect wale ni wake siku zote. So jamini, jamini na whichever ime happen imesha happen. So umeniambia,
lakini wachikio pia bado ni tricky. Huwezi niambia nijiamini. Wewe ulikuwa hapo. Ulisoma, uliona. Sisi akili yangu saizi iko aje? Sasa hiyo nafikiria akili yangu iko aje?
Lazima ukuwe na vitu mob kwa kichwa unafikiria. Lazima unafikiria vitu nyingi.
Siku ngapi?
Tatu.
Leo ni Wednesday. Thursday, Friday, Saturday. Siku ngapi?
Tatu.
That must be a heartbreaking news. You know, for me. Okay, vitu kama vitu kama magaoni nini, mlikuwa mshapima na masuti, best man.
Bro, hadi mtu Buda, Na kwa siku 3, siku 3 kumaanisha kila kitu iko ready, si ndio?
Yeah.
Everything is ready. Hakuna story ya ati nini, everything is ready. Ni nguo kwenda kuchukua Friday, Sato watu waraukie kanisa, tumalize.
What?
Siku ngapi?
Siku 3.
3. Niambie. Niambie. Ona, sikia. Simu. Mother in law. Sasa pia nitaongea na yeye. Okay, ni mother, nitaongea na yeye nini?
Kumeendaje kwanza? Unajua umenipigia simu
Mi amenipigia, akanipigia, akaniuliza kwa wapi. Nikamwambia aje? Mi siko area. Akuje chukua msichana
wake.
Aende. Asiseme msichana wake kwa kwangu. Hako kwa kwangu. I'm done. Unaona ile kuosha mkono, nimenawa mkono buda hivyo. Akuje chukua msichana wake aende.
Wa.
Achukue mchukue msichana wake aende. Hata asikuje na mjomba wake, I don't aende.
Time umenipea namba, time nimekufuata pale ukanipea namba, ulikuwa umeniambia utanishtua na si leo. So kidogo kidogo nikaona umenipigia simu na ukaniambia tafadhali tuonane. What exactly was it? Nini imefanya kabisa unirudishe?
So jo, wewe umefanya nijue hii story, si ni kweli?
Kweli kabisa.
So you're the same same person I believe should, kwa sababu mimi nimeshindwa nitaambia nani?
Yeah.
Hebu imagine hata nikipigia beshte yangu nimwambie ni aje na happen ku, you know, story na ni happen ya hivi sahi sahi. Nimepata hivi na hivi. Mpaka mimi hiyo sina hiyo confidence, hiyo ni aibu bana.
True.
Wewe ulianza moto ama wewe ulijua pale ilitokea, of which na nasema asanti, sikuwa najua. So you're the only person naweza, sa at least wewe ni unajua aibu yangu ile naona saa hizi.
Yeah.
So the only person ningepigia ni nani, si ni wewe?
Kweli.
Kuna mtu mwingine. Kwenda kijani vile nilitoka hapo kuteremka hivyo kwenda kijani, napata huyo, napata Wambo ashaingia kwa keja na amejifungia. Ni kwangu sikatai, lakini nilisema kitu moja, sitaki kumpeleka kama nini? Mfu. Mimi nitaka I'll be stupid, acha nijifanye stupid, weak, lakini mamake akuje, atoke, aende. Juu nikiingia pale either maiti itakuwa mbili ama moja. Lakini najua maiti itakuwa moja na ni yake na hakuna haja. Hakuna haja. Bro, unajua ulikuwa unasikia watu wanasemaga usikue fala ati kutengeneza wedo unachukua hadi loan. Imagine.
Umechukua loan?
Eh? Mjinga mimi. Kumbavu zangu.
Pole bana. Loan ya kama ngapi hivi?
Bro, hapana. Acha ikuwe tu for purposes of privacy, lakini jua ni loan kubwa.
Ni loan kubwa.
Mjinga mimi.
Pole.
Mtu umejuana na yeye miaka sijui 8, umekaa naye miaka 4.
Oh, miaka 4 ndio umekuwa naye kwa ndoa, si ati?
Yes, kwa ndoa.
Oh.
We met like 8 years ago. Tukadate, but 4 years ago ndio tulisema Yes.
msettle pale kwa nyumba.
So nimeinvest huo mtu time, energy, feelings, emotions.
Oe.
Okay, women are there, women are the same.
I don't think are the same, bro. Ni vile sometimes tunaangukianga kwa mikono mbaya.
Ai.
Naona na simu inapigwa sana, unashinda kuweka kando. Si uchukue tu.
Mother in law.
Chukue tu, anasema nini? Labda anaweza kupata ni kujinyonga, anajinyonga huko.
Hello, mom.
Mzuri. Tafadhali mama, nimekuambia, nimekurequest kidogo tu kuja home. Amejifungia hapo kwa nyumba. Mi niko nje na nimekuambia tu vizuri mama, mimi nikiingia pale itakuwa vita na itakuwa mzuri. Kwa hivyo kuja umchukue kwanza muende, na sitaki story yake tena. Mama, hata ukiniambia, nimekuambia ongea na yeye, mpigie simu. Ati ashiki? Mpigie simu. Kama ashiki, nime request tu kuja umchukue. Sitaingia kwa ile nyumba. Sawa. Mother in law. Simu, simu, simu. Sikia amchukuli simu.
Oh. Hii nayo ni serious.
8 years.
So huyu mtoi mko naye nimeona kwa message akisema ananyonya. So ni mtoi wa juzi juzi.
Bro, saa bro, utajuaje hapa? Utajuaje kama ni mimi ama niligongewa na Pastor Jacob?
Obvious uligongewa bro, siko ubaya cause tumeona pale message imeandikwa vizuri mpaka anamtumia mapicha za mtoi.
Pale imefika? I don't care. I don't care. Kama ni wake ni sawa, ende. But I don't, staki, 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 staki. Hata kama naweza ambia ni wangu, huo mtoto afikiri naweza mpenda na ile roho moja after all this.
Ni tricky but sometimes kuna DNA.
Ni tricky. True. So kama ni tricky, why, kwa nini mtoto aumie juu ya behavior za mamake ama babake?
Heri tu waende wote.
Eh, kwanza waende.
Wow.
Masemanga si wanaume, wanaume, wanaume nini? Ona hiyo ni tabia gani?
Hiyo ni serious.
Hiyo tabia gani hiyo? Hiyo ni aibu nakaa aje sasa?
That's serious crime.
Yaani mimi nitakuwa laughing stock, aligongewa mtaani.
It don't make sense. At all, at all.
Kwa hivyo sijiwezi, wanaume watasema sijiwezi. Huku sa mtaani unaweza tembea. Ukipita hivyo ndo ule.
Bro, I'm really sorry.
Ndo huyo. Unaona? Mother in law tena. Mother in law tena. Hello mom. Mom, hatuwezi sikizana. Umemuuliza vile amefanya? Mpigie simu asikie mam. Na tafadhali usinipigie simu tena.
Wow. This must be a very
Bro, mi
So ukiniita ulikuwa unataka nikufanyie nini? Niambie.
Endo nitolee huo mtu hapo. Nitaua.
Kusaidia kutoa yeye.
Eh. Mtolee kwa nyumba. Tafadhali, hiyo ni nyumba, tafadhali tu mtolee kwa nyumba. Kwa sababu wewe ni umefanya hivi. You're the only person unaweza fanya hiyo solution. Mtolee huyo kwa nyumba. Sitaki kumuona huko. Toe. Tafadhali tu. Na nimeenda. Tafadhali tu. Nipigie simu. Kuna namba yangu. Kuna namba yangu, sitaki.
Saidia na mic yangu basi.
Shika. Shika.
Wa.
Shika. Nitolee.
So nikuje nikusaidie kutoa hapa.
Toa.
Okay. We. Sometimes tunajipatianga vibarua zingine bwana. Sasa mimi ndaenda kutoa aje mtu kwake? Anyway, acha kwanza. Unajua mtu akiwa na hasira unamtulianga tu. Unajua hujui kudeal na ukiwa unajua kudeal na mtu ako na hasira unatulia kwanza.
Anakutukana, akimaliza kukutusi anakuambia yes. So let's see what we're gonna do about it. Ongea hapa.
Kama si yeye ningejua. Ningejua.
So siku hizi umekuwa mtu wa kusikiza watu.